Ilikuwaje Miriam mpaka ukaweza kutueleza hizi habari ya kwamba Yesu ni rafiki wa kweli? Yeah. Kwa nini usiseme mama, baba ni rafiki wa kweli, lakini ukasema Yesu ni rafiki wa kweli?
Ah, yani hapo nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, yani alikuwa my best friend, lakini wa kike, yani lake langu, yani we were best friends, lakini hata sielewi yani alikuwa kuwaje ghafla, yani akabadilika.
Yeah. Yeah. Wa kike wa kiume? Yeah. Okay. Akabadilika. We.
Yeah.
Na hapo ndipo ulipokuja kugundua kwamba Yesu ni rafiki wa kweli.
Ndio.
We. Kwa alibadilika tu from nowhere.
Yani from nowhere yani.
Okay, hili ni swali ambalo kabla sijaingia studio watu waliniambia Miriam akija lazima muulize. Walitumia lugha hii, nafikiri utaielewa tu. Walisema jimbo liko wazi au kuna mgombea tayari kwenye jimbo. Waliuliza jimbo liko wazi au kuna mgombea tayari ashatangaza nia.
Sijui hata nijibuje.
Yeah. Kuna watu sasa hivi huko washapewa hela zile za bilioni Liza.
Eh, Mungu.
Bilioni ya Liza.
Sipendagi kuyajibu haya maswali on social media kwa sababu yanaletaga
Yeah. Yeah. Yeah.
fujo fulani hivi inbox.
Lakini sio swala la kuleta fujo. Mimi nafikiri ni kama unakuwa, yani kwa mfano labda speaking, labda upo ndani ya mahusiano. Kwa hiyo kuna labda kuna calmness fulani, mtu kunakuwa kuna mipaka inawekwa hapo, umeona eh? Yeah. You never know anayekusikiliza sasa hivi ni nani by the way. Yeah.
Ooh.
Swali limekuwa gumu sana.
Sio gumu. Sio gumu ila nalielezeaje. Siko kwenye mahusiano.
Haupo kwenye mahusiano. Na kwa nini mpaka sasa hivi? Kwa sababu as I see you ni nafikiri it's the right time.
Yeah, it's the right time.
Yeah. Au tayari ulishawahi kuaga kwenye mahusiano?
Nishawahi.
What happened? Na nini kilitokea hapo kwenye hayo mahusiano na nini? Ya. Inaweza kama ninavyokuambia, wanaotusikiliza na watakaokuja kuitazama interview itakuwa ni somo kwao.
Yani what happened, eh?
Yeah.
Ni kwamba nilipoingia kwenye mahusiano na
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka ilikuwa tu mwaka 2016.
Sawa, 16.
Yeah.
It's long time.
Yeah.
Yeah.
Mwaka 17.
2 years.
Yeah.
Yeah.
Yani ilikuwa ni relationship yangu ya kwanza.
Kwanza, yeah.
And then I met the wrong person kwa mara ya kwanza, you know?
Yeah, exactly.
Kwa hiyo ikani discourage.
Yeah.
Yeah, ikanifanya mimi kwamba okay, unajua si wanawake tukiwa discouraged tunapoteza ile nguvu ya kufuatilia dream yetu.
Yeah. Ah, okay. Yeah. Yes. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikasema ngoja ni put this aside, nifanye my dream.
Focus kwenye dream.
Yeah.
Na nini kilitokea mpaka ukawa uko discouraged? Kwa sababu 2 years ni miaka mingi sana ujue.
Alikuwa hayuko honest.
Ah, okay.
Yeah, hakuwa honest, alafu pia yani kulikuwa na best friend wangu ambaye nilikuwa nampenda sana, alafu long story.
Sasa nimeelewa. I got you. Kwa nini umesema rafiki wa kweli ni Yesu? Sasa nimeelewa ulivyoniambia rafiki wa kweli ni Yesu kwa sababu
Yeah.
ko brother
Cut short.
akazunguka mlango wa uani, akaenda kwa best friend wako, ikawa hivyo.
Na sio hivyo tu, yani akamzalisha.
Seriously?
Yeah.
It was a hard moment, yeah? Ni kwa experience ambayo umepita nayo, unafikiri mahusiano yanaweza yaka affect huduma? According to, kwa sababu wewe uzungumzi out, unazungumza in experience.
In, yeah.
Unafikiri mahusiano yanaweza yaka affect kitu cha huduma?
Kama ni wrong, yana ku affect 100%. Kama ni right, naamini kwamba yule mtu atakuwa ni sehemu ya kukupush wewe Yes.
Kufanya vizuri zaidi. How did I know if this is wrong, this is right? Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi.
How do you know this is wrong, this is right?
This is right according to your experience.
According to my experience, utajua this is right pale ambapo hautumii energy yako kubwa. Unajua kuna watu kwenye mahusiano wamejiweka tu, lakini wanatumia energy kubwa to make it happen.
Yeah.
Yeah, yani ujue you are lost. Kwa sababu love ni something simple. Yani sijui nashindwa kuielezea.
Yeah. Ielezee vile unavyoweza kuielezea.
Yani ni kitu cha furaha.
Cha furaha, yeah.
Yani akikufanyi wewe kuwaza how is it gonna be, je, atanioa? Je, hivi mbona hajanipigia simu? Yani akikustress.
Akustress,
Yeah, ukishaona huko kwenye mahusiano yanakustress namna hiyo, na una struggle, you are lost.
Na una struggle. Wow. Jamani, wale ndugu zangu ambao tuko kwenye mahusiano au mpo kwenye mahusiano, according to experience ambayo Miriam anatueleza hapo, ukiona una struggle sana, ukiona unataka sana kujibiwa simu, ukiona unataka sana kupigiwa simu kila mara, yani ukiona una struggle, according to experience ya Miriam anasema that is not the right one.